Siku mtakayerudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mawaidha, hakuna risala har ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amewarushia wanadamu kama hii. Ogopeni siku mtakayerudishwa kwa muumba wenu ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tasawwar siku ambayo wewe utarudi kwa Allah kama alivyosema, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambaye nyinyi mtasimamishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtasimamishwa vipi? Hufatan ura ghurlan, mtafufuliwa siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hufatan, hamna viatu, ura, mpo uchi, wanaume ghurlan, hamujatahiriwa. Allah anasema walakad jitumuna furadan kama khalaqnakum awwala marra, mmetuijieni nyinyi kama tulivyoumbeni nyinyi kwa mara ya kwanza. La shay, hamna lolote, hakuna wadhifa, hakuna mali, hakuna watoto, hakuna suti, hakuna kanzu. Umesimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku hii ni siku nzito, siku ya Kiyama, siku ambayo utasimama mbele Allah subhanahu wa ta'ala, siku ambayo utaulizwa yote uliyafanya katika ulimwengu huu, kama ilivyokuja katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ya Abu Huraira, la tazulu qadama abdin yawm alqiyama hatta yusal an arba'a, hautosogeza mguu wako ila aljanna au ila an-nar mpaka uulizwe mambo manne. Na mambo manne haya ni mukhtasar wa maisha ya mwanadamu min bidaya ila nihaya. An umrihi fima afna, wa an shababi fima abla, wa an malihi min aina iktasab wa fima anfaqa, wa an ilmihi madha faala bihi. Umri wako uliumaliza katika gani? Ujana wako ulipitisha katika mambo gani? Na mali yako uliipata katika njia gani na ukaitumia katika njia gani? Na elimu yako hiyo, usije ukasema kwamba mimi sio shekhe bwana, mimi sikuwahi kusimama mbele za watu. Hiyo elimu yako ya udaktari, hiyo elimu yako ya useremala, hiyo elimu yako ya makanika, saufa tusal, mtaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni hiyo siku ambaye mtarudishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii aya ni am, inazungumzia yaum alqiyama, lakini uhakika wa hii aya wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah ni siku ambayo wewe utaondoka duniani, siku yako ya mauti, siku yako ya mauti, siku ambayo malakul maut na jeshi lake wamepasua mbingu, wanakuja kwako rasmi kuja kuchukua roho yako. Malakul maut hajali ahlam zako, ndoto zako, umri wako. Oh, mimi sijaoa bado, sijatubia, sijafika miaka 40, na nyumba najenga, na mtoto nalea, nimeoa jana. La wallah, hatojali hilo. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, hiyo ndio siku ambaye kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nyingine, wajaat sakratul maut bilhaq, siku hiyo umauti utakuijia kwa haki. Alhaq ni kwamba wewe antara almalaika, utawaona malaika katika maumbile waliumbiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Malaika maisha yako hujawahi kuwaona malaika ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewapatia sifa zao, ghiladhun shidad, wakali wenye nguvu, wanakuja kusimama mbele yako, madda albasar, umbali wa nguvu za macho yako. Thumma yaji'u malakul maut, kisha malakul maut anakuja kuchukua roho yako. Ndugu zangu katika imani, mpaka hapo uiangalie na uiulize nafsi yako, je, mimi Allah subhanahu wa ta'ala yuko radhi na ile hali ambayo mimi naendesha maisha yangu? Uiulize nafsi yako lau, na hii mara nyingi napenda kuambieni, lau malakul mauti ikija na jeshi lake hapa ndani ya msikiti huu, ndani ya kongamano hii, wafunge milango yote hii, wafunge jiko kule, wafunge kila mahali, malakul maut aje hapa aseme, mzungumzaji kaa kando wewe, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, nyote nyinyi Ni mayit, hakuna atakayetoka hapa. Oh, kwenye gari yangu kuna amana za watu sijarudisha. Oh, sijaswali. Oh, sijafanya. Oh, nimedhulumu. Hakuna hilo. Tuko tayari? Tuko tayari kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala? Nani asiyejua kwamba atakufa? Hata asiyekuwa Muislamu anajua atakufa. Lakini sisi Waislamu tumeshaambiwa baada ya mauti kuna nini? Kuna maisha baada ya hapa.